Hii haiko kwa Niffer na kwa Niffer tu kwa kile kwa Niffer.
Na Diva.
Tunazungumzia sasa reaction baada ya agizo la nani?
Waziri Mkuu.
Waziri Mkuu. Kitu alifanya ni kweli alikosea.
Sana.
Alimkosea waziri mkuu na alikosea mamlaka.
Sana, sana. Yes.
Uko naona eh? Alipaswa kutulia ili kusema kwamba unajeshi unafanyaje ile
Haikuwa sawa.
Haikuwa sawa. Sasa nasema hii ni tatizo ambayo hana Niffer tu. Wana watu nyingi sana. Kuna watu wana shida ya kuelewa nguvu ya mamlaka iliyoko mbele.
Ndio.
Kwa sababu ukipita hata mwenye makomenti za watu wengi sana, hii kutukana wa viongozi au kumwandikia neno yoyote, kufanya kitu gani, kufanya yani watu hawajali, wanakuwa wanafanya sana kuto kujua. Kwa sasa Niffer anaingia mwenye mkumbo hiyo ya kundi la watu ambao huwa wanachukulia poa mamlaka.
Yeah.
Unajua hata vitabu ya Mungu anasema heshimuni mamlaka wa duniani.
Na kuna muda
Na waziri mkuu ni cheo ya juu sana, ndio mtendaji mkuu wa shughuli wa serikali.
Serikali.
Kwa ilibidi kuwa na utii, kwa sababu hata ile agizo ya mheshimiwa waziri mkuu, hata ile ya kusema kwamba wakamate jeshi ya polisi, wao pia wanaichukulia na ukubwa. Ndio maana hata kule Dodoma japo walianza pale pale walianza kumtafuta, yeye ndo akaenda kujisalimisha, wakamchukua, wamemleta Dar es Salaam. Sasa hii kwa Niffer iwe funzo kwa watu wengine kwamba tunapaswa kuheshimu mamlaka, hasa watu ambao tunatumia mtandao wa kijamii. Mtu anaweza akaenda pale akakomenti, kiongozi ameposti akasema we viongozi wengine yani kama we wajinga sana, wapumbavu. Hivi tukuchukue pap tukwende tukupeleke pale mbele, alafu mwambie huyu hapa kwamba yeye ni mjinga mpumbavu.
Mwambie kwa mdomo wako.
Utaweza?
Unaweza?
Hiyo nguvu unaitoa wapi?
Sasa hiyo shida iko kwa watu nyingi sana. Tukuchukue tukupeleke pale, Mheshimiwa DC Peti hapa. Ehe, ulisema mimi niko mpumbavu. Haya.
Niambie.
Hebu ile comment.
Unajua mheshimiwa, unajua mheshimiwa, simu sikuwa nayo mimi.
Alafu Tutoe nafasi.
Alikuwa nayo mtoto.
Turudi mwenye hali wa kawaida. Mzazi wako unaweza mwambia mjinga? Unaweza mwambia baba yako, mama yako kwamba yuko mpumbavu?
Hapo kwa watoto wanaotembea na
Kukataa tu akikuagiza uwezi.
Ondoa tu ile nafasi yake.
laana. Hapo waliolaaniwa.
Huenda labda kama kiongozi amekosea, au ufurahishwi au uenda naye itikadi wa tofauti. Umemtukana yule kiongozi yuko mjinga, yuko fanyaje. Sasa toa hiyo manafasi, alafu mubadili awe mzazi wako. Au ndio mzazi wako, alafu unaona watu wanamtukana. Unaweza mtukana mzazi wako?
Na hata siku moja siwezi.
Ni kitu ambacho haiwezekani hata iwe vipi, hata ulewe.
Mimi nilikuwa nasemaje Peti?
Uko na, kwa hiyo sasa watu waangalie hii kitu ambacho unafanya, je, nikibadilisha igeuke upande nitaweza fanya? Ukishapata majibu, alafu sasa watu nyingi hatufikirii mara mbili.
The Bantu, The Bantu.